Yule sasa hivi sio type yako. Yule ni Slay Queen, anataka vijana wadogo wadogo, mahandsome boy kama Kitundu, wenye damu ambayo imechangamka. Wewe rudisha hilo furushi nyumbani kijijini. Nenda kapalilie tumbaku mzee. Umeshikia? Hivi unanisikia wewe Poshi Queen?
Alo, usekuniliga we mbwanga, usinitukane.
Nenda kapalilie tumbaku Poshi Queen.
Ka alo. Jamani nkondo mwana amligaise. We mbwanga usekuniliga hivyo mietati yako. Mimi ni baba yako Shemtoi. Kwa nini una akili timamu wewe? Usinitukane bwana wewe. Niambie kwa wema. Mimi nimemfuata mama yako wa kambo na lazima niondoke naye. Yule ni mke wangu.
Unajua mzee, mimi na wewe tuko sawa tu. Kama kunizidi labda umenizidi hekima. Mimi hekima sina kabisa. Lakini ninachokuelekeza ni kitu ambacho ni cha kweli. Wewe kwanza umetoka kijijini, umekuja mjini. Mimi mwenzako nimekulia huku mjini, naijua mishemishe za tauni zote. Na Waswahili wanasema hivi kwamba jogoo wa shamba hawiki mjini. Wewe baba ni jogoo wa shamba, huwezi ukawika huku town. Nimekwambia Bi Kachala sio saizi yako. Sasa hivi yule anataka vijana wadogo wadogo. Yule ni mshangazi. Wewe rudi nyumbani kapalilie tumbaku mzee.
We dogo bado kinda sana, huyajui maumivu ya mapenzi kisawasawa. We ujue unaongea tu, lakini hujui ni kitu gani ambacho napitia moyoni. Napitia maumivu ya moyoni, sijui ni laana tangu niachane na mama yako mzazi Subira, mke wangu kipenzi. Nimekuwa mwehu mwenda wazimu kabisa. Yule mwanamke Bi Kachala kauza mashamba yangu yote, mashamba ya Kwefula, Kwenkangavu, mashamba ambayo nilikuwa nayategemea kwenye kilimo, kayauza yote. Ameondoka na fedha, amekuja mjini na sijampa talaka wala nini. Yule ni mke wangu mimi. Na ana hati zangu za mali kaondoka nazo, lazima nipambane. Yule ni mke wangu.
The kind of woman like Bi Kachala is very dangerous for you, my father. Mimi ndo maana nakushauri muda wote kwamba rudi nyumbani kijijini, kapalilie tumbaku. Bi Kachala sasa hivi amekuwa maarufu, anajuana na watu wengi sana, wazuri, wabaya, ambao wanaweza wakakufanya kitu kibaya ukarudi kijijini ukiwa maiti. Ndio maana nakwambia babangu, ondoka kwa uzuri, nenda kijijini kafanye shughuli zako. Bi Kachala sio type yako sasa hivi, elewa ninachokwambia. Kwanza sijui ni kitu gani ambacho kilikufanya umwache mama yangu mzazi cha upole. Binti yule, eti namwambia binti kwa sababu bado naona mama yangu yuko vizuri zaidi ya Bi Kachala. Binti Shubira. Kwa nini ulimwacha binti Shubira wewe? Shubira ni mwanamke mzuri, kwa nini ulimwacha ukaoa kile kipelege Bi Kachala cheusi?
Oh, I see. Kweli usilolijua ni sawasawa na usiku wa giza. Mpole kwako yule, yule mpole kwako. Kwanza sitaki hata kumsikia mwanamke mimi. Yule mbele yako ng'onta atoa yule anga akoma nyoka. Yule alikuwa ananipiga mimi vibaya mno. Nijike shupa lile. Usimuone vile mpole. Mpole kwako wewe Bakari.
Mama yangu ni jike shupa, mbona mimi hajawahi kunifokea kwa ukali, hajawahi kuninyoshea mkono akanipiga? Na mimi ni mtukutu kweli kweli pale ndani. Ingekuwa ni mwanamke mpigaji angeshanifanya kitu kibaya kitambo sana, lakini hajawahi kunipiga mimi mama. Acha kumsingizia mama yangu, si jike shupa.
Bwabwaja, si jike shupa kwako, yule ni jike shupa.
Hapana, Bi Kachala ndo jike shupa. Don't say something bad. My mom is a good person, is a good woman ever.
Ko mbwanga alonga Kiingereza huyu hadi naona kiangayanga. Mtu watenda nze, kichwa changu kinalia nyela kabisa. Sasa sikiliza Shemtoi, wewe hujui chochote kuhusu mama yako. Uliondoka pale kijijini ukiwa mdogo. Harakati zote za matatizo mimi na mama yako ulikuwa huzioni, ulikuwa hujitambui wewe. Alikuwa ananipiga vibaya mno, alikuwa ananitumikisha mimi napika. Mimi wenzangu wanakwenda shamba asubuhi, yeye ananiambia nipike chakula. Alikuwa ananibebesha wewe mgongoni masaa 22. Kweli mimi wa kukubeba mgongoni wakati mama yako yupo. Mama yako nyang'au ni nyang'au kupitiliza wewe. Sasa lakini sio mbaya. Mimi nimemfuata Bi Kachala, wala sijamfuata yeye. Nimemfuata Bi Kachala hapa mjini.
Baba, mimi ushauri wangu ni ule ule tu kwamba rudi kijijini kafanye shughuli zako za shamba. Nenda kapalilie tumbaku. Achana na Bi Kachala.
Sitaki. Usekunigutila mimi. Mimi nikiondoka hapa mjini kwenda kijijini, basi naondoka na mke wangu Bi Kachala.
Kwa mfumo ule wa kuingia kwenye mageto ya mademu za watu hapa mjini, baba, Watakuharibu mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Rudi kijijini kafanye shughuli zako, ondoka.
Mimi siondoki, ile ilikuwa bahati mbaya tu, siwezi kurudia tena. Mimi nimemfuata Bikachala hapa.
Faja, unajua mimi mwanao nakuonea huruma sana baba, na hakuna mtu mwingine atakayekuonea huruma zaidi yangu mimi Shemtoi. Na ile fumanizi ingekuwa umefumaniwa na mtu mwingine, sijui ingekuwaje, wangekugeuza lilinashi. Ndio maana nakwambia nenda kijijini kafanye shughuli zako, hapa mjini pamekushinda. Achana na Bikachala, ondoka baba.
Nimekwambia siondoki, usinipigie kelele Fatuma we.
Ni ufala mtupu. Ko? Mimi sina bahati. Sina bahati kabisa mimi.
Mame. Bimlole, huyu mtoto anachanganyikiwa, atakuwa mwenda wazimu huyu, nakwambia.
We Mwantumu, Mwantumu, acha kutuharibia vyombo we mtoto.
Nimechoka mimi.
Umechoka nini? Uvivu tu wa kutafuta mabwana. Umemng'ang'ania Kitundu. Ng'ang'ania mwanaume hakutaki, ameshaoa. Unamng'ang'ania tu. Kwani huyo Kitundu ana mgodi wa almasi kwenye kishundu?
Mimi namtaka.
Achana naye.
Yaani katika vitu ambavyo sivipendi, sivimaindi kabisa katika nyumba ni kelele. Kelele ambazo ni za kikulanina tu, hazina maana yoyote. Eti mtu avuruga vyombo atia kelele, kisa jana mume jeusi lenye upala lisokuwa na hela. Sasa huu si upumbavu mkubwa? Na mimi nawaambia hizi kelele zikizidi hapa ndani na waachia nyumba, naondoka na kwenda zangu Ngazija.
Unataka kutoroka matatizo Zumbe? Huyu ni mtoto wetu, hakuna kutoroka hapa. Cha msingi ni kukaa naye chini, tumshauri, tumweke sawa kisaikolojia.
Anashaurika huyo basi? Yeye kila siku kutia kelele huku fujo, kisa mwanaume. Mwanaume ambaye hutushula kama wanaume wengine. Ingekuwa hatushuli labda, lakini hutushula vile vile. Kitundu si mwanaume wa kututilia kelele hapa ndani huyu mtoto. Mie nitaondoka na kwenda Ngazija, walahi tena nawaambia. Kelele mie siziwezi, masikio yangu hayataki kusikia mikelele ya ovyo ovyo. Mie nachoka.
Namtaka Kitundu. Umeona sasa, yani unavyoongea hivyo ndio unazidi kumpandisha hasira tu. Hebu tulia mzee Zumbe, na wewe tukae tumshauri huyu mtoto arudi sawa kisaikolojia, sio kusema eti nataka niondoke naenda Ngazija, alafu hiyo kauli ya kwenda Ngazija siitaki kuisikia tena. Umesikia wewe? Nitakuja kukurukia kichwa, hutaamini.
Ala, nakujua vizuri mke wangu. Basi yamekwisha, yamekwisha, tutamshauri kisaikolojia.
Namtaka Kitundu mimi. We Mwantumu, Mwantumu, hebu njoo huku.
Mimi nataka Kitundu. Nini? Niacheni.
Njoo huku kwanza nikwambie. Sasa kumbe ni sweet melody tantalila tanta tararara tantalila tanta tararara tantalila tanta sweet melody. We nani? We ni nani mbele yangu? We Nasoro, kumbe ukilewa ndo unachanganikiwa hivyo. Tumekaa wote hapa mwanzo mwisho, nimekununulia pombe Hennessy, umekunywa umelewa. Mimi Bikachala kipenzi chako.
Sometime unatakiwa kuwa na heshima. Mtu akitumia pesa zake umwache aenjoy maisha, usubiri ukaribishwe. Sasa sija kukaribisha, unakuja kukaa kwenye meza yangu. Hebu ondoka, ondoka, usije ukaniharibia machimbo mimi hapa.
Kipara, hebu acha kunizingua ujue. Acha kunizingua ujue. Hii pombe nimelipia mimi. Bili ni 280,000. Hujatoa hata senti 5 wewe. Usiniletee upumbavu hapa. Hebu amka kwanza tuondoke, twende nyumbani. Twende nyumbani, amka.
Ah, we tulia, uondoke nyumbani na mimi we kama nani? Unataka ukanitoe figo?
Acha kuniaibisha basi Nasoro. Unajua ni jinsi gani ninavyokupenda we mwanaume. Nakupenda sana Nasoro Kipara. Nakupenda, acha kuniaibisha mbele za watu.
Wewe acha kunizingua. Kwanza mimi sio limbukeni wa wanawake. Uliza hapa ba mademu wote wahudumu wote nishapita nao, nishatandika. Yaani hakuna demu nilioacha. Wote nimechapa ukuni.
Mama, anaongea kitu gani huyu babu? Nasoro, naomba tuongee kimya kimya. Usinidhalilishe mbele za watu. Samahani sana. Na ni kwanza najuta kukupa pombe we baba. Kumbe ndo tabia yako. Mimi nimekupa pombe ulewe ili niondoke na wewe vizuri nyumbani. Leo unaanza kubwabwaja mbele za watu. Acha kunidhalilisha. Usinidhalilishe, na kama inawezekana tuongee kimya kimya.
Tuongee kimya kimya on how? Ni wewe nilikwambia usinitongoze ujue. Usinitongoze, nilikwambia mimi sio limbukeni wa mademu. Mademu mimi ndo vitu vyangu. Hadi nishaki naye. Usinitongoze jamani, ananitongoza huyu. We, stop engine. Usinitongoze Bikacha.